Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhalika nusarrifu al-ayati waliyaqulu darasta walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa hu wa a'rid 'anil mushrikin. Walau sha'a Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka 'alayhim hafiza wa ma anta 'alayhim biwakil. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni Allahi fayasubbu Allaha 'adwan bighairi 'ilm. Kadhalika zayyana likulli ummatin 'amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Qul innamal ayatu 'inda Allahi wa ma yush'irukum annaha idha ja'at la yu'minun. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Tusema tunaondokea aya 101 leo baada ya kufika aya ya 106, tulifika aya 105. 105 anasema wakadhalika nusarrifu alayati, kama hivi ndivyo tunavyozisarifu aya. Waliyaqulu darasta, ili waseme wewe Muhammad, aya unayohubiri umedurusu katika vitabu vilivyotangulia. Walinubayinahu liqaumi ya'lamun, tunakuteremshia hizi aya ambazo zimefafanuliwa vizuri ili tuwabainishie watu wenye kufahamu, watu wenye elimu. Wenye elimu ndo wanaoelewa, wajinga ndo wanabaki na ujinga wao. Ittabi' ma uhiya ilaika min rabbik, wewe mtume fuata yale ulioagizwa kutoka kwa Mola wako, yale ulioletewa kama wahi kutoka kwa Mola wako. La ilaha illa hu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa hapa duniani ila yeye. Wa a'rid 'anil mushrikin, achana na hao washirikina. Walau shaa Allahu ma ashraku, kama Allah angetaka wasingeshirikisha, asingeshirikisha mtu hapa. Kama Allah angetaka wote wanyoke wangenyoka, lakini kwa sababu kawaacha huru na wana khiari, ndio inatokezea tofauti. Wama ja'alnaka alaihim hafiza, wala wewe mtume hatukukujalia uwe ni mwenye kuwahifadhi. Huna mbinu ya kufanya watu wasipotee, wasikosee, wasikufuru. Hatujakujalia kuwa wewe na uwezo wa kuwahifadhi ili wasiende kubaya. Wama anta alaihim biwakil, wala wewe kama mtume hukuwa wakili wao. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane washirikina wanaoabudia visivyokuwa Allah. Msiwatukane na msiwatukanie hivyo wanavyoviita miungu yao, kwa sababu mkifanya hivyo watalipiza. Fayasubbu llaha adwan, watamtukana Allah kwa uadui, watalinda miungu yao kwa kuwatukania nyinyi Mungu wenu. Bighairi ilmin, na wao watakuwa hata hawajui wanalolifanya. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, hii ndio dasturi katika hii dunia. Kila umma katika umma zilizokuja hapa duniani tumewapambia mambo yao, matendo yao. Kila wenye jambo lao uliona ni zuri, wakalienzi na wakalilinda. Tangu huko nyuma mpaka sasa dunia ndio iko hivyo. Zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma tumeupambia amali zao, wenyewe wanaziona sawa. Thumma ila rabbihim marji'uhum, halafu wakishamaliza muda wao wa kukaa hapa wanarejea kwa Mola wao.
Yule yule waliyemkataa, waliyempinga, watarudi kwake. Fayunabbiuhum bima kanu ya'malun, wakirudi kwake anakwenda kuwajulisha yale ambayo hapa duniani walifanya. Sasa hivi kila mwenye lake analifia uchungu, analilinda kwa gharama yoyote, lakini muda tu wa kukaa hapa ukisha, anaondoka. Akiondoka anarudi kwa Mola wake wa kweli ambaye alimkataa, na akifika huko anakwenda kulipwa kile ambacho hapa duniani alifanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walau shaa Allahu ma ashraku. Tuanze ittabi ma uhiya ilaika min rabbik, wewe mtume fata kile ulichofunuliwa kutoka kwa Mola wako, fata wahai ulioshushiwa, yani waongoze watu kwa kutumia Qur'ani, kitabu ulichopewa. Ittabi ya Muhammadun alqur'ana, ewe Muhammad fuata hii Qur'ani, alladhi auhahu Allahu ilaika, ambayo Allah Mola wako kakupa kama wahi, kakufunulia. Qala al-Qurtubi, Qurtubi kasema kwenye aya hii inakusudiwa la tashghal qalbaka wa khatiraka bihim bal ishtaghil biibadati llahi, usiutume moyo wako na ukatumia sana akili yako kuendana na mawazo ya hawa watu, kwamba hawa wana mipango hii, wana sera hii, wana mikakati hii, mimi nitaendaenda nao vipi? Kigezo chako kisiwe wanafanya vipi na mimi nitajidefend vipi. Jishughulishe na Qur'ani kama mwongozo uliopewa na ipractice kwa kufanya ibada kwa ajili ya Mola wako. Ni rahisi tu kuishi maisha ya uchamungu na maisha ya ibada, hata kama dunia imepiga hatua kubwa ya maendeleo, taaluma ziko nyingi na kuna wataalamu wa aina mbalimbali. Wewe jikite katika taaluma yako moja tu ya kumtambua Mola wako na kumwabudia ipasavyo, basi hayo mambo yao wewe wala yasikushughulishe. Ndivyo alivyoambiwa Mtume, la ilaha illa hu. Hapa duniani hapana Mola anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Kwa hiyo Muislamu lolote analolifanya katika maslahi yake ya dunia na ya akhera, anatakiwa alifanye katika mfumo wa ibada, liwe katika utaratibu ambao Mola wake anaridhika nao. Atakapolifanya kwa kuwaridhisha wengine, atakuwa anafanya ibada, lakini si ibada ya kumwabudu Rahmani, itakuwa labda anamwabudu shaitani. Kwa hiyo duniani usifanye jambo in the sake of fulani. Fanya jambo kwa kutaka radhi ya Allah. La ilaha illa hu, la maabuda bihaqin illa hu, hapana duniani anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Kwa hiyo wewe jikite katika maisha ya ibada, umwabudu Allah peke yake. Wa a'rid anil mushrikin, au washirikina na mambo yao achana nao, mambo yao waachie wenyewe. La tahtafil bihim wala taltafit ila araihim, usishereheke nao wakifanya yale ya kwao, ihtifali zao waachie wenyewe, hayo mambo hayakuhusu. Wala taltafit ila araihim, wala usiwe unaangalia angalia rai zao. Kuna kanuni ya Darwin sijui ya mwaka gani, kuna azimio la 18 la Umoja wa Mataifa, kuna hivi na hivi. Yani wewe ukavitumia hivyo vitu ukapoteza wakati wako, usema labda vinamata.
Hapana. Usiangalie miongozo ambayo ni mazao ya akili za watu, haswa haswa miongozo hiyo ikiwa inapingana na kile ulichopewa. Fata ulichopewa, achana na mambo yao. Usiendeshwe na miongozo yao, rai zao, rai zao waachie wenyewe. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma ashraku, asingeshirikisha mtu hapa duniani. Kama Allah angetaka viumbe wake wote wafate utaratibu mmoja, angewafanya kama alivyowafanya malaika, wote wanafata utaratibu mmoja. Lakini binadamu hawakufanywa hivyo kwa sababu ni watahiniwa, wamepewa uhuru, hiari, baada ya kupewa akili na elimu. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma ashraku, watu wasingeshirikisha. Ai, maana yake lau shaa Allahu hidayatahum, kama Allah angetaka viumbe wake wote awaongoe, lahadahum, angewaongoa wote, asingekosea hata mmoja. Falam yushiriku, wala wasingeshirikisha, wote wangemtambua Mola wao wa haki, wangemtambua Mola wa kweli. Walakinahu subhana, lakini Allah aliyetakasika, yafalu ma yashau, huwa anafanya atakavyo. Kataka binadamu awaache hivi, wawe huru, wako kwenye khiari, watakapoyaendea yale ambayo ni makosa yanawezekana, watakapoyaacha yale muhimu walioagizwa inawezekana, wakijituma kufanya kheri inawezekana, wakipenda kuishi maisha ya shari inawezekana. Yote ni mitihani kwao, na ndio maana wamepangiwa siku ya matokeo. Angetaka asipotee yoyote, angewanyoosha wote, asingepotea. Lakini hakutaka hivyo Allah, kwa sababu Allah hufanya atakavyo, na kaamua hivyo kuwaweka hivyo kwenye mtihani mgumu wanadamu, kwa sababu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Yeye Allah hahojiwi na yoyote kutokana na anayoyafanya. Sasa Allah, kwa nini hili suala wewe uwezo unao, halafu ukatengeneza viumbe wanakuasi tu, wanakukataa, wanakupinga, hawakuelewi? Hakuna wa kumhoji Allah kwa nini kafanya hivyo. La yusalu, hahojiwi, amma yafalu, kutokana na anayoyafanya. Hakuna wa kumhoji Allah kwa nini ukafanya hivi na usingefanya hivi. Wahum yusalun, watu wao ndo wataulizwa hivyo, kwa nini ukafanya hivi na kwa nini usifanye hivi, kwa nini uliamrishwa ukakataa na kwa nini ulikatazwa ukatenda. Wao wataulizwa, lakini Allah haulizwi kwa nini ukawaachia hivi na kwa nini usiwafanye wakawa hivi. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, na wewe ni mtume tu, tumekupa ujumbe wetu ufikishe kwao. Ma ja'alnaka, hatuja kujalia wewe mtume, alaihim, kwa hawa watu, hafidha, kuwa wewe uwe ni mwenye kuwa protect, kuwahifadhi, kuwalinda, wafate utaratibu na wasikosee. Hujatwikwa jukumu hilo, hilo si saizi yako na huliwezi. Umepewa ujumbe, fikisha, na ukifikisha kutakuwa na matokeo mawili. Kikishafika kilichofikishwa, kuna watakao kikubali na kuna watakao kikataa. Kazi yako wewe itakuwa imekwisha. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, hatujakujalia wewe mtume uwe ni mwenye kuwahifadhi. Ma ja'alnaka raqiban ala a'malihim, hatujakujalia wewe kuwa ni mwenye jukumu la kusimamia wanatenda nini. Hakikisha hawatendi hivi na hakikisha hawaachi kutenda hivi. Hatujakukalifisha hivyo. Tujazihim alaiha, alafu tukupe jukumu la kwamba uwahukumu au walipe. Wakipatia walipe hivi, wakikosea walipe hivi. Hata jukumu hilo hujapewa, si kazi yako.
Wama anta alaihim biwakil, pia weye ni mtume tu kwao, unafikisha ulichoagizwa. Hukuwa weye kwao ni wakili, wewe sio wakili wa watu. Lasta bimukilin ala arzaqihim wa umurihim, hujawakilishwa kusimamia jukumu la riziki zao viumbe au mambo yao yanayohusu dunia yao. Yote hayako ndani ya mamlaka yako, kazi yako kufikisha tu ujumbe basi. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi kwenye aya hii, wa hadha taakidun lima qablahu, aya hii inatilia mkazo aya iliyokuja kabla yake hapo nyuma juu. Aya ya kabla yake imemalizia kusema lasta hafidhan muraqiban lahum, hujaambiwa uwahifadhi, ufuatilie mambo yao, usimamie na uhakikishe hawatendi isivyotakiwa. Hujapewa mamlaka hayo. Fatujabirahum, ili kwa sababu ungepewa jukumu hilo ungelazimika kuwalazimisha, kuwateza nguvu ala imani, lazima waamini, wakitaka waamini, wasipotaka waamini. Hujapewa jukumu kama hilo. Wa hadha kana qabla al-amri bilqitali, aya hizi zote zilishuka kama tunavyoambiwa, zilishuka Maka. Hizi zilikuwa ni kabla ya yeye mtume kupewa amri ya kupigana nao vita. Maka kulikuwa kuna maafa mengi yanawakuta Waislamu na mtume wao, lakini hawakuambiwa kureact, waliambiwa wawe na subira. Yote haya yalishuka Maka awamu ya kwanza ya utume. Washirikina walijitutumua vya kutosha, wakafanya maafa makubwa kwa waumini na imani yao, lakini mpaka wakati muafaka ulipofika, Allah akaleta amri zinazofanana na wakati huo, akasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa huku Madina wameruhusiwa wale ambao kwa muda mrefu wanapigwa vita, wameruhusiwa nao wa react, wajibu mashambulizi. Kwa nini wameruhusiwa? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa muda mrefu, wameambiwa stahamilini, vumilieni, msijibu, wakadhulumiwa vya kutosha. Sasa dhuluma basi, sasa hivi kabilianeni nao, pambaneni nao. Madina ndo yalikuja maagizo hayo. Maagizo haya ya mwanzo, kuweni na subira, msiwalazimishe, msifanye hivi, msiwatukane, yote yalikuja Maka, awamu ya mwanzo ya utume. Na aya inayofuata Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane wale wanaoabudia visivyokuwa Allah, wenye miungu yao, masanamu yao, msiwatukanie miungu yao, na wala msiwatukane wenyewe, msiwatukane washirikina wanaoabudia vitu visivyokuwa Allah, kwa sababu mkifanya hivyo mmefungua mlango ambao na wao wataupita. Fayasubbu llaha adwan, mkiwatukania miungu yao na wao watamtukana Allah kwa uadui. Bighairi ilmin, na wala watakuwa hawajui uzito wanalolifanya, maana hawa ni kama hamnazo, kama hawana akili vizuri. Kwa hiyo muwachukulie na muwatriti kama watu ambao kidogo wana upungufu wa akili, kama alivyosema Allah kwenye aya nyingine, wa qul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allahi liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Wewe Mtume, waambie waumini wawe wanawachukulia watu ambao hawaamini kuwa kuna malipo mbele ya Allah, hawaamini kuwa kuna maisha mengine baada ya haya. Waambie waumini wawachukulie, wawasamehe. Vijana wa mjini siku hizo wasema wawapotezee. Yaani unamuona anachokufanyia, uwezo wa kumfanyia na wewe unao, Lakini unaamua kupotezea tu, basi achana naye, mwe huyu, unavumilia tu. Kwa hiyo waambie waumini wawasamehe, wawachukulie wale watu ambao hawaamini kwamba kuna mambo yanafuata huko mbele. Watawafanyia magumu, lakini bora wawavumilie, tena wawachukulie kwenye mambo yao. Yote wanayoyafanya na mnayofanya nyinyi yapo kumbukumbu zake. Mnakokwenda ndo mtakuta ufafanuzi wake na malipo yake. Liyajzia qauman, Allah atakuja kuwalipa watu bima kanu yaamaluna au yafalun, yale ambayo hapa walifanya. Anayefanya mema ndo kajiandalia kheri yake, atakuta matokeo ya mema yake. Na anayefanya mabaya, hata kama hajui kuwa anayoyafanya mabaya, ndo kajifungia mzigo wake, ataukuta huko mbele ya safari. Kwa hiyo hebu wavumilieni, hakuna kitakachopotea mbele ya Allah katika matendo yao. Wacheni na mambo yao. Kama ujumbe umekuja kwenu nyote, wengine mmefahamu, wengine hawajafahamu. Sasa hawa ambao hawajafahamu, hebu wachukulieni. Yaani siwe katukana na wewe unatukana, kapiga na wewe unapiga, dunia itakuwa mahala pa fujo. Nyinyi vumilieni. Kwa hiyo hapa Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, wala msiwatukane wale watu ambao wanaabudia visivyokuwa Allah. Sababu inasemekana kwamba an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas, Allah awawie radhi na babake. Abdullah ibn Abbas kasema, qala kuffaru Quraish li Abi Talib, makafiri wa Kikureishi pale Maka walimwambia Abu Talib. Abu Talib ni ami yake Mtume na ndiye aliyekuwa anamlinda na maafa na maudhi mengi ya Makureishi. Sasa Makureishi walikuwa wanamheshimu Abu Talib na hakusilimu yeye, lakini hakuwa tayari kuona mwanawe ananyanyaswa. Kwa hiyo walitoka Makureshi wakenda kwa Abu Talib, wakamfikishia ujumbe wao huu: imma an tanha Muhammadan wa ashabahu an sabbi alihatina, bwana, tumekuja kwako na option mbili, chagua moja. Imma an tanha Muhammadan wa ashabahu, imma umkataze Muhammadi na masahaba wake an sabbi alihatina wan naila minha, uwakataze kututukania miungu yetu na kuiasi. Wote hawa asili yetu ndo hiyo, na hii ndo dini ya wazee wetu. Kwa nini waasi kufanya ibada za wazee? Kwa hiyo mkataze mwanao Muhammad na wanaomfuata waache kufanya hayo makosa mawili, kuwatukana miungu yetu na kuiasi, yani waiheshimu na waiabudu, ndo maana yake. Wa imma, kama hawakufanya hivyo, annasubba ilahahu wa nahjuhu, tupe na sisi ruhusa tumtukane Mungu wake, tunaweza na sisi kama anavyotutukania miungu yetu, na sisi tutamtukana Mungu wake na tutamuumbua Mungu wake kama anavyowaumbua miungu yetu. Fanazalat, ikashuka aya hii. Hawa waliokuja hapa ndiyo viongozi wa Maka, wana sauti, agizo lao ni sheria kwa watu wengine, likitoka tu linatendewa kazi. Sasa matusi kwa miungu yao wala si matusi, ni kama vile zinavyokuja aya. Kwa mfano, alahum arjulun yamshuna biha, hawa miungu yao tuseme wana miguu wanatembelea. Am lahum aidin yabtishuna biha, au wanayo mikono wanayotumia kupambania.
Am lahum ayunun yubsiruna biha, au wanayo macho wanaonea. Am lahum adhanun yasmauna biha, au wana masikio ya kusikilizia. Sasa hii wanaona ni kashfa, aibu, matusi. Lakini sasa kwa mujibu wa hizi aya, kama tunavyoona mazoea katika mazingira yetu ya kawaida, mtu kaelewa aya halafu na yake mwenyewe ya kichwani anamtoka anapokutana na mahasimu wake hao. Kwa hiyo yale yanayotoka kinywani mwa mtu, achilia aya, yanakuwa ni maudhi zaidi, yamewakera. Watakuwa wanabishana wenyewe tu huko vijiweni, lakini maneno yatakayotoka kwa Muislamu yanamkera asiyekuwa Muislamu, ijapokuwa kiuhalisia na hayo yanayotoka kwa wasiokuwa Waislamu yanawaudhi Waislamu, lakini wasijibu. Wakijibu, aliyejibu ndo anakuwa kakosea. Na wajua watu wenye mamlaka wanavyokuwa, wenye maamuzi. Kwa hiyo Allah akaamua kuwa manage wafuasi wake, waumini wanaomtii, akaambia hebu msiwatukane wao wala miungu yao. Wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane wale ambao wanaabudia visivyokuwa Allah. La tasubu alihata almushrikin, msiwatukane miungu wa washirikina. Msimtukane Lata wala Uza wala Manata, huyu atabaki kuwa si Mungu, si Mungu tu, lakini msiwasemee chochote katika maneno ambayo yanawaudhi wenyewe watu wao. La tasubu alihata almushrikina wa asnamahum, musitukane miungu ya washirikina na masanamu yao, msiyatukane. Kama ni aya mmeletewa, isomeni aya kama ilivyo, musishereheshe. Sherehe zenu wao wanahesabu matusi, kashfa, fedheha. Mawe utakuwa ushaelewa somo, lakini sasa ukisherehesha, sherehe yako ndo itakuwa maudhi kwa hawa jamaa. Kwa hiyo hebu zuieni hicho kitu. Yaani Allah kama anawaogopa, lakini ndo analinda amani. Umefahamiana? Analinda amani, watu angalau waheshimiane, wakae kwa raha, kwa sababu mkiwatukania miungu yao na masanamu yao, fayasubu llaha adwan, na wao kiuadui kabisa watamtukana Allah. Tena hawatochagua matusi, watamtukana kwa maana ya kumtukana, bighairi ilmin, pasi na kujua kuwa wanachofanya si cha kiungwana. Madamu uwezo wa kukifanya wanao, watafanya. Kwa hiyo hebu jizuieni, mupunguze munkari wao. Yani mkiwatukania miungu yao, fayasubu llaha jahlan, na wao watamtukana Allah bila ya kujua ubaya wa matusi yao. Waatidaan, tena watamtukana kiuadui, kwa sababu hawana imani naye. Imani yao iko kwa miungu yao, huyo Mungu wenu nyinyi hawana imani naye, kwa hiyo watamtukana watakavyo. Fayasubu llaha jahlan wa atidaan liadami maarifatihim biazamati llahi, watamtukana Allah kwa kutokujua na kwa sababu ya uadui walionao na kutokuwa na maarifa ya kumfahamu Allah. Hawamjui Allah ni nani, kwa hiyo watamfanyia chochote. Kwa hiyo kwa kulinda amani, mukae vizuri, hebu msiwaambie maneno ambayo hawayapendi, ambao wao wanayahesabu matusi au karaha. Jizuieni nyinyi, kuweni na heshima, angalau mupunguze munkari wao.